Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, ninaomba nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini mimi na Mheshimiwa Ummy Mwalimu kuiongoza Wizara ya Afya. Sisi tunachomhakikishia kwamba hatutamwangusha, lakini nimshukuru Makamu wa Rais, nimshukuru Waziri Mkuu kwa miongozo yao ya wakati wote ambayo wamekuwa wakitusaidia mimi na Mheshimiwa Ummy Mwalimu katika kazi zetu. Lakini Mheshimiwa Spika, nikushukuru wewe kwa usimamizi mzuri na ushauri mzuri kwa wakati wote ambao tunafanya shughuli zetu za kibunge hapa. Lakini Mheshimiwa Spika, wabunge wamesema hapa wakienda wakiniona mimi ni sawa wamemwona Ummy Mwalimu, lakini wakimwona Ummy Mwalimu ni sawa wameniona mimi. Maana yake ni kwamba niwaambie tu ukweli Mheshimiwa Spika, sisi Wizara ya Afya tunajigamba sana, tunaye waziri wetu, dada yetu, mshauri wetu, lakini ni mtu ambaye hata kabla wewe hujasema tusitaje sana majina ya mawaziri, yeye tayari alishaniambia hakuna sababu ya kunitaja taja. Sisi tupige kazi, hudumia wabunge, tuendeni mbele. Mheshimiwa Spika, nikuombe mimi leo niseme machache, nionyeshe kwamba ni kwa namna gani, na mnisikilize kwa umakini kwamba tuna rais wa namna gani na ni kwa namna gani kwa kipindi kifupi ameweza kufanya kazi kubwa ambacho kwa upande wangu mimi matatizo yote ambayo mnayaona hapa, yeye Dr. Samia Suluhu Hassan ametupandisha mlima, na sasa tunachokiona mbele yetu ni kichuguu, na kichuguu hatutakipanda, tutaenda kukivuruga. Ukienda kwenye hospitali zetu za kanda, ukianza hospitali za kanda na za taifa, kwa mwaka huu mmoja zimepelekwa zaidi ya bilioni 51.4. Zimepelekwa zaidi ya bilioni 51.4. Ukienda kwenye hospitali zetu za mikoa peke yake, hospitali za mikoa, ujenzi tu, hospitali za mikoa zimeenda bilioni 54.2. Lakini ukirudi kwenye hospitali zetu hizi za mikoa pamoja na za taifa, fedha zilizokwenda kwa ajili ya vifaa tiba ni bilioni 290.9. Ni fedha nyingi sana, ni fedha nyingi sana. Maana yake nini? Na hizo fedha zimefanya mapinduzi makubwa sana ambayo umeyaona hapa. Waziri wetu ameonyesha mtoto ambaye ametibiwa hapa na ametibiwa hapa, na ni huduma ambayo tulikuwa tunaenda kuipata nje kwa zaidi ya milioni 250. Leo anatibiwa ndani ya Tanzania kwa milioni 30 na kitu. Lakini ukienda kwetu pale Muhimbili, hospitali ya Moi, utakuta leo tulikuwa tunaenda kwa zaidi ya milioni 80. Wenzetu wanapokuwa na vivimbe chini ya ubongo tunawapeleka India kwa ajili ya kuwatibu hivyo vivimbe kwa zaidi ya milioni 80. Leo wanapona ndani ya Tanzania kwa milioni 7. Leo wanapona ndani ya Tanzania kwa milioni 7 bila kufungua kichwa, wanaingiza kwenye pua mashine na wanatoa vivimbe chini ya ubongo, sakafu ya ubongo, na mtu anarudi nyumbani kwake amepona. Maana yake nini? Hizo fedha zimeokolewa, ni fedha ambazo zilikuwa ziende nje, alafu sasa zimebaki ndani ya Tanzania, ziko kwenye mzunguko wetu ndani ya Tanzania, zinasaidia wananchi. Ndio maana umeona leo wamekuja Zambia, wamekuja Rwanda na Malawi. Juzi mmeona watu wetu wamekwenda kule. Maana yake rais wetu amepunguza rufaa kwenda nje kwa asilimia 97. Maana yake sisi na wenzetu waliokuwa wametuzunguka tulikuwa tunaenda kupanga foleni India kwa pamoja. Rais wetu amefanya kazi kwa asilimia 97, leo tunabaki ndani ya nchi yetu. Lakini sio hivyo tu, na wenzetu tuliokuwa pamoja tunapanga foleni nje kule India, leo amewarudisha, wanatibiwa ndani ya Tanzania. Ni kazi kubwa sana imefanyika na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Maana yake ni nini? Ndio maana nasema nawaambia tusiwe na wasiwasi, kwa sababu bado tuko na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tuko naye, tutakuwa naye mpaka 2025 na tunakuwa naye mpaka 2030 na ataendelea kupiga kazi kubwa ya namna hii. Mheshimiwa, lakini yamezungumzia masuala ya dawa, upatikanaji wa dawa. Waheshimiwa wabunge, na imezungumziwa kwenye vituo vyetu na imezungumziwa kwenye zahanati zetu. Niwaombe waheshimiwa wabunge, ili swala lina sehemu nyingi. Swala la upatikanaji wa dawa, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameshafanya kazi yake, ametoa fedha kwa ajili ya dawa kusambazwa kwenye maeneo yetu. Ametoa dawa kwa ajili ya kusambaza. Nitoe mfano wa Ngara. Mbunge wa Ngara hapa alikuja akalalamika, akamlalamikia Mheshimiwa Waziri wa Afya, akamwambia kwamba kuna shida ya wizi wa dawa kule. Mheshimiwa Waziri wa Afya akanituma, na mbunge wa Ngara akatoa presi kwenye wilaya yake akilalamika kwamba kuna wizi wa dawa. Mheshimiwa Waziri wa Afya akanituma niende Ngara. Nilipofika Ngara, Mheshimiwa mbunge wa Ngara akanionyesha Samax ya kutoka mahakamani. Akaniambia wamenishitaki DMO, amenishitaki mfamasia, wananiambia nimewachafua, wameiba, kwamba wameiba dawa. Akaniambia wameniambia nikiongea na wewe usiwaguse, wana withdraw hii Samax ya milioni 600 wanaokudai. Nikawamwambia usiogope, sisi tutaenda mbele. Hata kitendo cha kutishia bunge kwa kutumia mwanasheria hicho kinatosha kuwaondoa hapa. Tulipoingia kwenye kikao, wataalamu wetu walifanya kazi, tukatoa mikoba kwenye kamati ya ulinzi na usalama na ushahidi wote pamoja na kamati ya ulinzi na usalama, tukakubaliana kwamba DMO na mfamasia wakatoke kwenye wilaya ya Ngara. Na wametoka. Na leo ukimuuliza mbunge wa Ngara anakuambia dawa ziko kwenye wilaya yake. Ninachokisema hapa ni nini? Anakuambia dawa ziko kwenye wilaya. Ninachosema swala ni kwamba mafisadi wana ushirikiano, sisi watu wema tunakosa kushirikiana. Ninawaomba wabunge, swala la kupambana na wizi wa madawa, swala la kupambana na wizi wa madawa tulipambane, tusaidieni. Amesema waziri wa afya ameshatoa maelekezo, amesema kuanzia sasa tukienda kujenga uwezo wa timu zetu za mikoa na za wilaya, tutajenga uwezo pia wa timu za ulinzi na usalama za wilaya ili waweze kufanya. Lakini waheshimiwa wabunge, tushikane mkono, tushirikiane pamoja, tutandike majizi. Wangapi wananikubalia hilo? Piga makofi. Mko pamoja? Haiwezekani wilaya ya Siha mimi waibe waizi Siha, haki ya Mungu siji kulalamika bungeni, na malizana nao huko. Kama ni serikali itanikuta Siha nikishughulikia majambazi. Kwa hiyo nawaomba leo wabunge wote tukitoka hapa, sisi ni madiwani, tusikubali dawa yoyote ipotee, tusingojee kuja kulalamika bungeni. Lakini kuna eneo lingine linaloitwa eneo la Mshitiri. Eneo la Mshitiri. Hili eneo la Mshitiri ni kijiwe kingine cha kuiba. Nimewaambia wabunge na kote nakopita kwa madiemo, nawaambia mkiona Mshitiri analeta bei kubwa muondoeni. Nimekwenda Nzega kwa Bashe, Mshitiri ameonga watu huko ndani, dawa ndani ya hospitali ni bei ghali kuliko nje kwa duka la Mshitiri aliyechaguliwa. Tulichokisema tukamnyoosha Mshitiri, sasa hivi kule kwa Bashe mambo yanaenda vizuri. Ninachowaomba waheshimiwa wabunge, twendeni tukashirikiane pamoja kwenye eneo hili la kushughulika na waizi. Lakini ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Wengine mmetaja masuala ya ambulance hapa, mmetaja masuala ya ambulance, lakini amesema waziri wetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha, zimenunuliwa ambulance 727. Na wakati huo waziri wetu alipoona kulikuwa na taratibu za kimanunuzi zinazotuletea mambo ya ajabu, akakataa, akasema hatununui kwa kufuata hizi taratibu za kimanunuzi, twendeni tukatafute mtu wa kutuuzia moja kwa moja. Matokeo yake tukaongezewa kutokana tu na kuokoa zile hela, zikaongezeka ambulance 168. Maana yake ni nini? Wote pamoja tukiungana kupambana na ufisadi kuanzia kwenye eneo la manunuzi na kuanzia tunakotoka majimboni. Haki ya mama, hizi fedha mama yetu anayopeleka kule zitafanya kazi kubwa sana. Lakini nilikuwa naulizwa na mtu mmoja ananiambia kwa nini fedha Kwa nini fedha za afya zimepelekwa kwenye maji wakati ule wa corona? Lakini nikawamwambia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anajua hesabu. Alijua ukipeleka $1 kwenye maji unapunguza $4 upande wa afya. Na ukipiga mahesabu ya teknolojia aliyeileta hapa Tanzania, alafu ukapiga hela zilizookolewa, dola zilizookolewa kwenda nje, unajua huyu ni rais anayejua nifanye nini niokoe dola, wakati wenzangu nje dola zimewaishia, yeye ana dola ndani. Ndio maana wenye akili walikaa wakasema huyu hastahili tena kuitwa Dr. Samia Suluhu Hassan, aitwe Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu amepiga mahesabu, akapiga mahesabu ikaonekana wenzetu sasa wanapita kwenye ugumu mkubwa sana wa kiuchumi, lakini sisi tuna nafuu kwa sababu rais wetu kila kitendo anachokifanya kinabakiza dola nyingi ndani ya nchi badala ya kutoa dola nyingi nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, lakini nimalizie kwa kusema kimoja. Mheshimiwa, pale Mbeya kwako tulikuwepo na kamati ya bunge. Tulikuwepo na kamati ya bunge. Tukawa tunatembelea na wananchi walikuwepo. Tukawa tunatembelea majengo ya hospitali ya mikoa zaidi ya bilioni 7. Tumekwenda lile jengo la mama na mtoto ambalo limegharimu zaidi ya bilioni 19 pamoja na vifaa, kuna MRI, kuna CT scan. Wananchi wakaniambia kabla ya wewe kuwa mbunge walikuwa wanaota sugu kutoka huku kuja Muhimbili kutafuta huduma. Lakini baada ya wewe kuwa mbunge, leo wananchi wa Mbeya mjini wanabaki wanapata huduma za kina mama za kibingwa bobezi ndani ya Mbeya, wanapata MRI ndani ya Mbeya, wanapata CT scan ndani ya Mbeya. Na tunataka kuwataarifu watu wengine, wananchi wa Mbeya mjini hawataota tena sugu kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam. Wanataka kutulia na tulia wao. Wanataka kutulia na tulia wao. Mheshimiwa Spika, nimalizie la mwisho kwamba leo ndani ya Tanzania, Afrika kuna nchi nne tu. Afrika kuna nchi nne tu ambazo zina kiwanda cha kuzalisha mionzi dawa. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amejenga kiwanda Ocean Road, na sasa tunaenda kuwa nchi ya 5 Afrika kwa kuzalisha mionzi dawa. Na mionzi dawa hiyo kila mwaka ilikuwa inatusababisha tutoe bilioni 5 nje ya nchi, sasa zinabaki ndani ya Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.